Sawa. Habari za asubuhi ndugu waandishi. Karibuni katika mkutano huu ambao unafanyika hapa katika makao makuu ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Mbele yenu ni kocha mkuu wa soka la ufukweni ama beach soccer, Kocha Boniface Pawasa akiwa ameambatana na makamu wa rais wa Kamati ya Olympic Tanzania TOC, ndugu Henry Tandau pamoja na mkuu wa msafara ndugu Suleiman Ame. Wako hapa wana jambo la kuwahabarisha. Kwa hivyo karibuni sana tuweze kuwasikiliza. Karibu Kocha Boniface na uwakaribishe ulioambatana nao.
Asante. Habari ya asubuhi ndugu waandishi. Mbele yenu ni jopo la mimi kocha wa timu ya taifa ya soka la ufukweni iliyoambatana na uongozi au wajumbe wa kamati ya Olympic Tanzania TOC kama walivyotambulishwa. Nisiwe mwengi wa kushughulika na hili jambo, ninaomba nichukue fursa hii kumkaribisha Vice President Mr. Tandau, yeye ataweza kulielezea kwa kina, na mimi baadaye na jukumu moja tu mbele yenu ni kutangaza kikosi cha timu ya taifa la soka la ufukweni kutokana na mashindano husika. Karibu Mr. Tandau.
Asante. Habari zenu? Habari ya asubuhi. Tuchangamke kidogo wa Tanzania. Habari ya asubuhi. Manake unajua tena Mungu tupa nchi nzuri, nchi inayopendeza. Tufurahie kwa kuonyesha tumechangamka. Basi labda niseme kwa nini tumeonana. Tumekutana ili kuelezea kidogo michezo ambayo tunategemea timu yetu itashiriki. Ni michezo ya pili ya ufukweni ya Afrika. Michezo ya ufukweni nafikiri wote mnafahamu. Inawezekana Tanzania tunajua sana beach soccer na labda beach volleyball. Lakini michezo ya ufukweni siku hizi iko mingi kidogo. Michezo karibu yote inaweza kuchezwa ufukweni. Kwa hiyo kuna michezo ambayo ni ya Afrika ya ufukweni. Michezo ya kwanza ilichezwa mwaka 2019 kule Cape Verde, katika kijiji katika kisiwa. Unajua Cape Verde ina visiwa vidogo vidogo 10. Sasa kikubwa cha Boa Vista, mji mkuu Praia, kulichezwa hiyo michezo mwaka 2019, ndio ya kwanza ya Afrika. Kama kawaida ya michezo yote cycle ya 4 miaka minne minne. Kwa hiyo sasa hivi kuna michezo ya pili ya Afrika, michezo ambayo itachezwa nchini Tunisia katika mji unaitwa Hammamet. Sasa michezo tunaposema ya Afrika maana yake ni michezo mingi kwa wakati mmoja. Ni tofauti tunasema tunapeleka kwenye beach basketball au beach volleyball peke yake. Kwa hiyo ni michezo kitaalamu tunasema multi sport event, kwamba ni mchezo zaidi ya mmoja. Na inapokuwa michezo zaidi ya mmoja, mwaliko unakwenda kwenye kamati ya Olympic ya nchi husika. Kwa hiyo alafu kamati ya Olympic inawasiliana na wanachama wake. Inawezekana wengi hawajui kwamba TFF ni mwanachama wa kamati ya Olympic Tanzania. Kwa hiyo sisi tumepeleka kwenye michezo mbalimbali. Lakini awali ilionekana kwamba tungeweza kupeleka mchezo wa ufukweni wa basketball. Waandaaji walikuwa wametupangia hiyo. Lakini baadaye ilitambulika kwamba ili kwenda kupeleka timu ya basketball ilibidi wacheze kwenye michezo ya kufuzu ambayo timu yetu ilikuwa haijashiriki. Kama siku 10 zilizopita, 10, 7, 8 hivi zilizopita, tukapata taarifa kwamba tunaweza kupata fursa ya kupeleka timu ya mpira wa miguu ya ufukweni. Kwa nini tunaweza kupeleka? Ni kwa sababu mpira wa miguu wa ufukweni wametumia criteria inaitwa ranking. Najua wote tunajua ranking, hata kwenye mpira wa kawaida tuko wangapi, tuko wangapi. Kwa hiyo imeonekana timu yetu ya mpira wa ufukweni kwa Afrika imeshika namba 8. Na timu mashindano yale yana timu 8 tu. Maana yake kwamba watakapokwenda wataanzia group stage ambayo ni sawa na quarter final. Wakifuzu kwenye group stage watakwenda semi final. Sasa kwa sababu muda ulikuwa mfupi, lakini tuliona ni fursa kwa moja kwa nchi yetu kujitangaza, lakini pia kwa vijana wetu kuenda kutafuta fursa. Sasa hivi Bado mpira wa ufukweni na wenyewe watu wanacheza kama professional, wanalipwa kucheza. Kwa tuliona tusikate tu, tusiamue sisi kwamba muda ni mfupi. Unajua, unapokuwa fursa inapokuja unakwenda kujaribu ukashindwe huko mbele, si ndio eh? Fursa ikija unaikamata. Kwa hiyo ilipokuja ile fursa tuliwasiliana na uongozi wa TFF kuelezea kwamba muda tumepata taarifa kwa muda mfupi, je, wako tayari? Na wao wakaonyesha kwamba wako tayari kwa sababu ni fursa kwa vijana, lakini pia ni fursa kwa nchi yetu kuweza kuji promote huko duniani. Kwa hiyo tuliwasiliana na nafikiri ndio tunafikia hapa ambapo yataelezwa, lakini niseme tu pia fursa ya kwenda Hammamet kwenye michezo hiyo, kama timu yetu itaingia fainali itapata fursa ya pili kwenda sasa kwenye World Beach Games.
Kwa ujumla baada ya kupata information kwamba mmealikwa katika mashindano hayo, mmejiandaaje sasa kuhakikisha Tanzania hata kama wakienda huko watafanya vizuri?
Mimi nashukuru, naomba nirudie nisikike, maana nimesema zaidi ya mmoja na miwili ni zaidi ya mmoja, si ndio eh? Miwili ni zaidi ya mmoja. Tunapopeleka tunapeleka watu ambao kuna criteria. Ndio maana beach basketball imefanyaje? Imeondolewa. Iliondolewa kwa sababu hawakushiriki kwenye mitoano, si ndio? Afrika kuna nchi 54. Kwa hiyo lazima kuwe na criteria ya kupunguza pia. Kwa hiyo michezo mingine mnaanza kwenye kutoana, halafu ile idadi inayobaki inakwenda. Ndio systems za all multi-sport events, be it Commonwealth Games, All Africa Games na Olympic Games. Kuna michezo ambayo lazima mwanze kutoana na kuna michezo ambayo mnakuwa na hizo nafasi based na wanaita nini, ranking. Na nikasema beach soccer imeingia kwa sababu ya ranking, timu 8, bahati nzuri sisi ni wanane, kwa hiyo tumequalify based on ranking. Michezo mingine ambayo ipo kwenye program ya Africa Beach Games, bahati mbaya vyama vyetu hapa havina beach games zake. Naomba tuelewane, kwa sababu iko hoki, lakini hoki yetu sisi hapa hawana beach games. Iko tennis, bahati mbaya sisi hatuna beach tennis. Kwa hiyo kuna michezo mingi ambayo itakuwepo, ukitaka nani yake tutakupa. Nafikiri kuna michezo kama 15 hivi, lakini ambayo sisi moja tungeweza kupeleka ilikuwa hiyo beach basketball. Bahati mbaya hawakushiriki kwenye qualifying. Kuna beach athletics, si ndio, ambayo wao wanafanya yote. Nafikiri huwa mnaona hapa marathon watu wanakimbia beach kule na nini, lakini pia tuna beach soccer ambayo mimi naweza nikasema kwa wanaojua nina credit ya kuleta beach soccer Tanzania. Mimi nilifight na FIFA kuleta beach soccer Tanzania, kwa hiyo najua beach soccer ipo inachezwa. Kwa hiyo pamoja na kuhitaji kupeleka michezo mingi, huwezi kupeleka wale ambao hapa kwetu hawafanyi. Kwa hiyo kwa kifupi tunarudi kwa wanaofanya beach soccer na beach athletics. Athletics tunapeleka wawili, nimesema majina siyajui kwa sababu wenyewe ndio watakao taja, lakini ni 10 kilometers kukimbia kwenye fukwe. Nani na nani wataenda, kama vile ambavyo wao TFF watataja timu yao na wale watataja timu yao. Siwezi kuwaingilia kwa sababu the technical aspect ya mchezo iko kwenye respective association, si ndio eh? Ehe. Kwa hiyo tutasikia pengine watatuambia kama ni leo ni lini, lakini tunachojua all in all, riadha atakwenda msichana na mvulana.
Sawa, asante makamu. Karibu Sada.
Wenzangu, naweza kusema hivyo kwa maana mimi awali nilikuwa mfanyakazi wa shirika la utangazaji Zanzibar, lakini nimeshastaafu. Kwa hivyo nashukuru.
Sio umeshastaafu, sema wewe ndio mwenyekiti wa tume ya utangazaji Zanzibar.
Lakini pia Rais Mheshimiwa Rais wa Zanzibar wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, baada ya kuingia madarakani aliniona na kunipa kuwa mwenyekiti wa tume ya utangazaji kule Zanzibar. Tunaita ZBC vile vile, lakini ni kwa jina la Zanzibar Broadcasting Commission, sio Zanzibar ya Broadcasting, yani Zanzibar Broadcasting nini Corporation. Hiyo ni commission. Kwa hivyo ndugu waandishi wenzangu, nashukuru kupata nafasi hii kwanza, na zaidi nishukuru kamati yangu ya Olimpiki kwa kuniteua mie kwa mkuu wa msafara wa michezo hii ya Beach Games ya Afrika. Lakini pia niwashukuru Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, Shirikisho la Riadha Tanzania kwamba kunikubali na kunipokea kwamba niwe kiongozi wao katika michezo hii. Nawashukuru sana. Lakini la pili ni kwamba maandalizi yanaendelea vizuri, naamini hivyo kwa sababu timu ndio itaanza kutangazwa leo, na kuanzia leo ndio tutakuwa tuna take off na maandalizi ya msingi kuendea kwenye mashindano hayo. Maandalizi ya awali ambayo kamati ya Olimpiki inayafanya ndio inaendelea nayo mpaka hivi sasa, yakiwemo hayo ya kuangalia usafiri, tutakwendaje, tutafikaje, tutarudi vipi. Lakini kubwa zaidi ni kwamba wachezaji ambao watatajwa hapa tuwe committed kikweli kweli, kama alivyosema makamu wa rais hapa, twende tukacheze na kushinda. Tukishinda tutakuwa tumepeperusha vizuri bendera ya nchi yetu na tutajiweka katika position ya nzuri kimataifa, na tutakuwa tumepata nafasi hiyo ya kushiriki michezo hiyo ya dunia, na Mungu atujalie na huko tukienda tushinde vile vile. Kwa hiyo zaidi nitakuja kuzungumza wakati nitakapokuwa nao wachezaji watapokuwa washatajwa na kukutana nao, kama tutakuwa na kambi ya pamoja. Kwa hivyo tutakuwa tuna nafasi nzuri ya kuzungumza na bila shaka waandishi mtakuwa mnazipata hizo taarifa kupitia kwetu. Asanteni. Mie.
Asante sana Glory, lakini ndugu waandishi wa habari, nafikiri tumepata ufafanuzi wa madhumuni wa kuweza kuwa mbele yenu na kutaja kikosi cha timu ya taifa kwa mashindano haya ya African Games na faida zake. La kwanza sisi kama TFF, kwa niaba ya TFF na mimi kama mwalimu kwenye benchi la ufundi tunasema hii kwetu ni fursa kwa wachezaji, lakini na sisi pia walimu, kwa maana kwanza kinachonipa faraja ni kwamba tunazidi kutengeneza nafasi ya rank kupanda kimataifa zaidi, kwa maana kama tutacheza fainali Tunisia tutatoka kwenye hatua kwenye nafasi ya 8, nategemea tutakuwa tunazungumza kwenye nafasi ya 4 ya 6, na kama tutafanikiwa kwenda kwenye mashindano haya ya dunia, na yenyewe pia inatupa creativity ya kuweza kututengenezea rank kidunia. Hili ni jambo kubwa kwetu, kwa sababu kwa maana hiyo niseme tumelipokea na tunashukuru sana kamati ya Olympic kwa kuweza kutupa fursa au kutupa nafasi hii ya sisi kuwemo katika nchi hizi 8 ambazo zinashiriki kwenye mashindano haya. Baada ya kusema haya tu niseme mbele yenu niomba nitaje majina ya wachezaji, kikosi cha wachezaji 16 ambayo wataingia kambini siku ya Alhamisi. Tutaanza off camp katika viwanja vyetu vya Coco Beach. Tutaanza off camp immediately tukiwa tunajiandaa kuingia full camp siku ya Jumapili. Kwa maana hiyo tutaanza na off camp kwa maana ya kuweza kuanza kufanya kukusanya wachezaji, kwa maana wachezaji wengine wako na majukumu tofauti tofauti, wengine wako Zanzibar. Kwa hiyo tunaanza kufanya taratibu za usafiri leo hii, kuanza kuwapatia usafiri waanze kusafiri kujumuika na wenzao. Kwa hiyo Alhamisi jioni timu itaanza mazoezi, Alhamisi asubuhi timu itaripoti hapa katika ofisi za TFF, na jioni tutaanza mazoezi ya off camp katika viwanja vya Coco Beach. Wafuatao ndio wachezaji ambao watakwenda kutuwakilisha kwenye mashindano ya All African Beach Games. Magolikipa Shaban Kado kutoka EF, Adamu Hoseja mchezaji huru, na Ali Haji Juma goalkeeper JKU Zanzibar. Mabeki Sadiki Sari Max Green Warriors, Mtoro Hassan Defenders Msasani Mabingwa, Ismail Gambo KMC, Suleiman Said Juma Zimamoto Zanzibar, Abdurrahim Saif Baus Uhamiaji Zanzibar, Juma Sultani Ibrahim Buza.
Jaruf Rajab Juma, forward Uhuru. Good Luck Dickson Gama, Friends of Mkwajuni. Nuru Ali Mdem, Friends Rangers. Stefano Wires Mapunda, Mburahati. Yaya Haji Salim, Uhamiaji Zanzibar. Salum Abdulahim Mohamed, Ilala FC Beach Soccer. Samson Baraka Mbangura, Tanzania Prisons. Hawa ndio wachezaji 16 ambao tutakuwa nao kwenye kikosi cha timu hii ya taifa kujiandaa kuelekea kwenye mashindano ya All Beach Games yanayokwenda kufanyika pale nchini Tunis. Kama kuna maswali
Mmepata wote au arudie taratibu? Manake majina alikuwa anakwenda haraka haraka.
tutawapatia.
Kama anaweza akasikia, utawapatia kuandika kwenye TV, inapendeza wakikusikia moja kwa moja, au sio? Mimi mwandishi wa habari pia, tena mwalimu wa waandishi wa habari, au sio jamani? Nenda taratibu, wasikie Watanzania wasikie, si ndio? Na wale wachezaji wasikie tulioyasema kwamba ni fursa kwao, lakini pia wana jukumu kwetu kama nchi, si ndio? Na basi wewe nenda taratibu, wapo hapa au mna haraka?
Okay, tarejea. Shabani Hassani Shabani Kado Ihefu. Adamu Seja Huru. Ali Haji Juma JKU Zanzibar. Mabeki Sadiki Salim Max Defender Green Warriors Beach Soccer, Magomeni Beach Soccer. Mtoro Hassani Mtoro Msasani Mabingwa Beach Soccer. Ismail Adam Gambo KMC Zamani Beach Soccer. Suleiman Said Juma Defender Zimamoto Zanzibar. Abdurahim Saif Bausi Defender Uhamiaji Zanzibar. Juma Sultan Ibrahim Defender Buza FC Beach Soccer. Jarufu Rajab Juma Huru kwa sasa Friends of Mkwajuni Beach Soccer. Goodluck Dick Gama Friends of Mkwajuni Beach Soccer. Nuhu Ali Mdeme Friends Rangers Beach Soccer Team. Stefano Wires Mapunda Mburahati FC Beach Soccer Team. Yaya Haji Salim Forward Uhamiaji Zanzibar Beach Soccer. Salim Abdulahim Mohamed Forward Ilala FC Beach Soccer Team. Samson Baraka Mbangura Tanzania Prison Beach Soccer National Team zamani.
Mwalimu msaidizi.
Benchi langu la ufundi naomba nichukue fursa hii kuweza kuweka kidogo marekebisho. Ziko taratibu za kiofisi ambazo zimechelewa mpaka dakika hii kunifikia, kwa maana ninasubiri taratibu za kiofisi. Hivyo basi nitawajuza benchi langu lote la ufundi. Kuna taratibu za kiofisi, kabla ya kuweza kutangaza ni lazima nipewe ruksa au fursa na technical director kupitia kwenye ofisi ya katibu mkuu. Hivyo kutokana na shughuli kuwa nyingi kidogo zimechelewa kurejea kwangu, lakini kabla timu kuanza mazoezi nitakuja hewani kuweza kuzungumza kikosi benchi langu lote la ufundi. Asante.
Haya, kuna swali?
Naam.
Samani.
Yes, naitwa Isa Ndodia, NBI TV. Mara ya mwisho PAWASA nimeona chozi lako ukilia baada ya kukosa tiketi moja kwa mashindano haya ya soka. Hii ni fursa nyingine kwako, tutegemee nini?
Ni kweli I was so sad kwa sababu mimi kwangu nimesema nilikuwa na ndoto na ndoto yangu ili katika kwenda kutimia. Niseme mimi kwa mchezo huu wa beach soccer, mimi nasema hii ni fursa kubwa. Mimi naiona mchezo huu kwenda kucheza World Cup, kuiwakilisha Tanzania katika mashindano ya World Cup haraka zaidi kuliko hata maybe Football 11. Sisemi hivi kwa maana ya kubedha, hapana, isipokuwa nikiangalia fursa, Kuangalia timu ambazo tunakwenda kushindana nazo, lakini nikiangalia uwezo au vipaji tulivyokuwa navyo nchi yetu, mimi kwangu sina mashaka hata kidogo kuiona siku moja Tanzania inakwenda kucheza World Cup ya mashindano haya ya soka la ufukweni. Kilio changu kikubwa ilikuwa ni message tu kwa Watanzania kwamba walau ingewapendeza basi selusi moja ya kile kilichowekezwa kwenye Football 11 kikawekezwa kwenye mchezo huu. 1% tu ya kile ambacho kimewekezwa kwenye Football 11 kikawekezwa kwenye mchezo huu, mimi bila shaka nasema nina uwezo wa kwenda World Cup mfululizo hata mara 10. Lakini urasimu na changamoto kama mnavyojua, mchezo wetu yatima unahitaji fursa. Kiukweli maandalizi yanakuwa ya muda mfupi, so kama coaching bench la ufundi tunakosa proper time au proper arrangement, ile schedule yetu ya kuweza kuarrange timu, kuiandaa timu kuwa tayari strong kwenye mashindano. Tunaona muda mfupi huo ndio unakosa kutengeneza timu ikawa bora zaidi. Kwa hiyo hilo ndio jicho langu, lakini kikubwa niseme tu niondoe shaka. Mimi kwangu naamini siku moja mtakuja kukaa na sisi na tukakubaliana hilo. Mimi kwangu naona fursa kubwa kwenye mchezo huu wa kuweza kuitangaza Tanzania kimataifa.
Asante coach. Tuna swali lingine? Karibu sana.
Nataka nijue baada ya hapo kocha, kama timu inaingia Jumapili, je, katika mipango yako kutakuwa na mechi ya kirafiki kabla kwenda katika hiyo michuano?
Programu yangu inaonyesha baada ya kuingia, kwa sababu most ya hawa wachezaji wana experience na wamekuwa kwenye timu hii ya taifa ya beach soccer. So sihitaji muda wa kuweza kuanza kufanya maandalizi, ninahitaji kuingia direct kwenye ufundi na mbinu tu. Baada ya hapo kuanzia tarehe 15 kujielekeza kabla ya safari, siku 5 kabla, tunatarajia, tumekuwa na mazungumzo na wenzetu wa Uganda, tunatarajia tupate international friendly match moja na tutapata combine ya timu zote za beach soccer hapa, watatengeneza timu yao moja ya combine. Tutaanza na hiyo, baadaye tutakwenda kwenye timu ngumu ambayo tuko na mazungumzo na wenzetu wa Uganda. Mungu akipenda basi tunaweza tukatarajia kucheza mchezo wetu wa kirafiki kati na Uganda kati ya tarehe 18 na tarehe 19 kabla ya safari.
Home au away?
Home.
Sawa, asante coach. Natumaini hakuna swali lingine. Basi niwashukuru sana waandishi wote kwa kuweza kufika hapa TFF kwa ajili ya mkutano huu na niwatakie kazi njema.
Asanteni sana.
Asanteni waandishi.
Tujenge nchi yetu, tuitangaze, ndio nchi yetu hii, hatuna ingine.
Tujenge nchi yetu.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe, wewe.